Hello guys, yes, leo nitaenda kuelezea kitu fulani ambacho naitwa ni mambo ya market supply, jinsi ya kuichambua. Nitaichambua tu kwa undani kidogo Binance.
Nikiamua nakutoa
Sa hapa nakuja kwenye Binance, hii ndo Binance yangu kama nilivyo download. So nita log in, nitaigusa, nita log in kwenye Binance yangu, itakuwa ina load for some times, itakuwa na wait, itakuwa ina load for some times.
mazoezi afu na kuacha baadhi ya vyakula. Tunaachana na wanga. Wanga hatutaki kwa sababu kula ugali usiku unaenda kitabu.
So hapa imefunguka. So kwa hapa juu kwenye Binance kunaonesha hii hapa.
Kwa hiyo chakula cha wanga kula usiku sio kitu kizuri.
Hii hapa ni spot, kuna spot, kuna future, kuna zones.
Mbaya sana kwa wanga kwa sababu kinadigestiwa haraka afu wanakistore. Yaani kisha rejea kina store kwa wewe unalala.
So hizi hapa nilizielezea jana.
Unatakiwa ufanye kazi uitumie
Kwa hiyo ukija kugusa hapo kwenye spot itatokea hizi favorites zake. Kwa hapa chini itatokea BNB, BNB, BTC, altcoin ambayo nilisema BNB ni Binance, BTC ni Bitcoin, ambao LTC ni altcoins,
Nunurishi. Nunurishi. Kwa njia ya msafara. Msafara.
alternative coin, yani another coins, yani coin nyingine. Alafu fiat ndo zile coin ambazo nilisema ni stable. So hizo hapo ni kwenye spot, kwa hii hapa ya spot. So nikija ya pili ni future. Ya pili ni future. Nikija nikisogeza dashboard yangu hivi, nikija hapa nikigusa future, hii hapa future, nikigusa kwa mara ya pili hiyo, utakuta nazikuta sasa future nayo ina pair zake huku chini, ina USDS, ina USDS, USDS, coin M. Sasa hizi USDS zina hizi exchange zake huku, BTC, USDT, Pawecha, Ethereum. Hizi ni future zote, hizi ni future. So unazikuta ndo hizi hapa pair zake hizi hapa, hizo ni for future. Tunatoka hapo, tunakuja kwenye wote, tunakuja kwenye zone, tunakuja kwenye zone yetu, tuna move screen yetu, tunagusa hii zone, tunakuja kwenye zone. Sasa hamna kitu, kwa tunaachana nayo. So main hapa tutakuwa tuna deal na hizi, tutakuwa tuna deal na hii spot hapa kwenye spot, hapa kwenye spot. So tutarudi kwenye spot, tutarudi hapa kwenye spot yetu, kisha hapa kwenye spot, hapa kwenye spot tutakuja direct. Tukitoka kwenye spot tunakuja direct hapa kwenye fiat, sababu ndo main focus yetu. Kama una invest sana sana kwenye USDT, tutakuja kuigusa hii fiat, hii fiat yetu hii hapa tutaigusa. Sasa hapa ndo tutakutana na BTC USDT, BTC Ethereum USDT, BUSD. Hizi hapa zote ni pair za cryptocurrency against USDT, cryptocurrency against USDT, cryptocurrency fulani against USDT. Hizi hapa BTC Ethereum against USDT, BUSD against USDT, BNB against USDT, ADA against USDT. Kwa hizi hapa ni exchange zote, hizi hapa ni exchange, ni pairs ambao unaweza ukazifanyia exchange kwa kutumia USDT. USDT ya kwanza hapa. Lakini nikitoka hapo nakuja kwenye BUSD. BUSD hapa. Hii ni Binance Smart Chain Contract, ni value ambayo inatengenezwa na Binance ambayo ina value sawa na USD. Nikija ya tatu ni AUD, ya nne hii hapa, ya tano hii hapa ya euro. So naweza nikaja nikagusa hapa hii BUSD, nikaja nikamove hapa. Sorry. So nitarudi kwenye spot afu nitarudi kwenye hii BUSD. This one BUSD, BUSD. So BUSD nayo ina pair zake. BUSD na pair zake. Nazo pair zake tutakuwa tunaziona, lakini tutacho deal nacho sana hapa ni USDT na BUSD ndio inayopenda kutumika. Lakini sasa mostly ni USDT. So kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa niko kwenye market, siko home. Kama uko home toka move kwenye market hapa kwenye hii market. So nitarudi nyuma, nitarudi, nitakuja hapa, nitagusa pair moja. Kama nitagusa pair, kama nitagusa labda hii Bitcoin USDT, nitaigusa hii hapa, nitagusa, nitaingia ndani hapa, nitaigusa hii, nitaigusa kama hivyo, nitaingia, itaniletea uwanja kama huu. Hizi ni chart, hii ni value yake, hii ni time frame. Ukiwa unaweza kuiseti kwa 15 minute, 1 hour, 4 hour, 1 day. More huku utakutana na vitu vingine hapo. Sasa ni kwenye mambo ya trading. High value yake ilikuwa hii hapa, low value ilikuwa hii hapa kwa siku ya leo kwa 24 hours.
So nitashuka huku chini, nitakuja hadi huku chini. Nitakuja hadi huku chini. Kuna hivi vitu hapa hivi ndo nataka nivielezee kwa leo. Kuna market trade, margin data na info. Sasa nitadili sana na hii ya mwisho info. Hii hapa, hii info. Hii information hii ukigusa hapa itakuelezea information ya hiyo coin, hata kama kabla hujaenda hata kwenye kuisoma kwenye white paper yake itakuletea short information. So tuassume naigusa information. Naigusa information. Alafu nakuja nashusha chini. Sasa nimegusa information hapa. Alafu chini yake ndo inaniletea vitu kama hivi. Sasa chini yake hapa itaniletea ranki namba 1, market cap yake ndo hii hapa. So hapa itaniletea market cap, circulation supply, maximum supply, total supply, issue data, issue price, explore. So hapa kwenye market cap ndo inaelezea market cap ya Bitcoin imefikia ngapi. Yaani Bitcoin zote duniani imefikia, exchange zake zote imefikia kiasi gani. Kwa hapa inaonyesha kabisa ni bilioni ngapi? Ni bilioni sita ya ni milioni 630. Not milioni 600, bilioni 630 dollars. Sababu utaiconvert in Tanzania utajua ni shilingi ngapi. Hii market cap hii ya market cap ya kwanza. Ukija kwenye circulation supply, sasa hichi hapa ni kwamba supply za Bitcoin zilizotengenezwa mpaka sasa hivi ziko milioni 18 kama sijakosea, ya milioni 18 ndo circulation supply, ambapo kwenye white paper kule unaikuta kwa circulation supply zilizotengenezwa. Unakuja kwenye maximum supply, hii hapa maximum supply, maximum supply, maximum supply, maximum supply hapa. Maximum itakuwa iende hadi 21,000, milioni 21 ndo mwisho. Mwisho nao itakuwa ibi supplied. So bado kuna gap hapo, Bitcoin hazijamaliza kuna nini. So in terms of Bitcoin, haya. Kwenye issued date ndo hii hapa, tarehe iliyotengenezwa hiyo hapo. So ukija huku chini bado unakuta kuna introduction, kuna nini, kuna nini, kuna nini, kila kitu hapa kinaelezea general data information za Bitcoin ilifunguliwa nini, inaelezea sasa Bitcoin yenyewe kama yenyewe, ile maelezo ya chini. So ndio maana nikakwambia tutakuja kugusa hapa kwa nini, kwenye hichi kitu ambacho kinaitwa information. Ukishaingia kwenye market, ushaiona nani yako, umechagua pair yako, unachagua pair yoyote. Sasa hapa nimechukulia mfano wa Bitcoin. Nikisema nirudi, naweza nikarudi nyuma, nikaja nikachagua Ethereum. Nikaja nikachagua Ethereum, nayo Ethereum nikaigusa. Alafu nikigusa Ethereum nayo nikaikuta market cap yake ndio hivyo, nikakuta value yake ndio hii hapa. Takuja huku chini sasa kwenye information. Kwenye information hizi margin data na market trade tuziache kwanza. Hizi ni kama unataka ku trade, nitazifundisha mambo ya margin data na trade. Hapa nakwambia tu information, lakini nazo tutazitumia. Kwa hiyo nitagusa hapo kwenye information, nao nitashuka chini nitakuta market supply yake hii hapa. Circulation supply maximum hiyo hapo. Maximum hawajatoa, ndio maana naangalia na maximum. Kama hawajatoa jua hiyo itaenda mbali sana sometime. Kama hawajatoa saa nyingine hiyo kwamba prediction wanataka watengeneze nyingi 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 sana. Kwa supply, total supply labda ndio hiyo hapo mpaka leo, kwa sababu maximum hawajatoa. So nayo unakuta price issue price hii hapa, price iliyoanzia market ilivyokuwa inaingia, yani ICO issue price, price ya kwanza kabisa ndio zinakuwa issue price. Kwa hiyo unakuta kitu kama hicho hapo. So unakuta na information zake huku chini. Kwa kwenye hizi Binance zetu au Bitmart zetu, na Bitmart unaingia hivyo hivyo unakutana na kitu kama hicho. So nilikuwa naelezea tu hicho kitu. Kwa wale labda wanaotaka ku deposit, hayo ni simple tu. Wale wanakuja kwenye wallet huku, unagusa hii wallet huku, unakuja kwenye deposit, unagusa hii deposit. Kisha gusa deposit, unakuja hapo unaigusa deposit, unachagua coin yako, unataka udeposit kitu gani. Kama ni crypto, unachagua crypto kama Bitcoin, au kama fiat, fiat ndio unachagua. Hizi fiat ndio zile niliwaambia USDT B zina value kama ya nani, kama ya dola. So unakuja unachagua, labda unaweza ukasearch hapa, nataka ni deposit BTC. Unataka BTC zako ziko local, Bitcoin ushazinunua, unataka uziweke Binance, unachagua BTC, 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 BTC.
Naichagua hii hapa BTC imekuja. Nitakuja nitaichagua hapo BTC hapa. Nitakuja, nikishakuja hapa nitaambua ni copy address hapa. Lakini BTC haina shida. BTC sasa hapa BTC haina hizi BEP20 si BEP nini, hapana. BTC tunachagua tu hii hapa ya kwanza. Hizi BEP2 BEP nini ni kwa USDT huko na mambo mengine mengine. So nitakuja hapa nitacopy, nitakuja nitacopy address yangu. Address nitaicopy kwa hapa. Yeah, nitaicopy hapa, nitakwambia wallet address copied. Nitaenda nita nani kule, nitaenda kuishare kule, nitaenda kuipaste kule. Alafu nitakuja kisha nita deposit nani zangu, alafu nitazikuta huku kwenye address kati yangu. So ndo kitu kama hicho. Nilitaka nielezee kuhusu about information na hicho kitu. Binance sikuielezeaga mwenyewe kwa video yangu, lakini hii hapa nadhani itasaidia. Asanteni sana.